Labda ulikuwa unajiuliza kwa namna gani unaweza ukaishi kwa furaha na amani katika maisha yetu ya kila siku ya karne hii ya 21 ambayo yana changamoto nyingi ambazo kila siku zinakuwa kwa kasi na wala hazirudi nyuma. Kuna mbinu nimekuandalia za namna ya kuishi kwa furaha na amani, za kujihami, kujikinga, kujitibu na kujilinda. Mbinu ya kwanza, kuwa na nidhamu binafsi. Maana yake heshimu malengo yako baada ya kuyapanga, yatekeleze kwa kuyasimamia na kuyatathmini baada ya kuyatekeleza. Lakini heshimu muda, heshimu hadhi yako, heshimu mipaka yako na mipaka ya watu wengine. Heshimu kuitwa kwako, na kama hujaalikwa usiende, na kama haujaambiwa usiulize, na kama haujapelekwa usilazimishe. Epuka tabia mbaya, kwa sababu tabia mbaya inakuharibia jina lako, lakini pia inakuchafulia hata na vinasaba vyako na familia yako. Epuka tabia mbaya za uasherati, ulevi, matusi na kadhalika. Ni rahisi sana kukuletea matatizo ambayo yanaweza kusababisha athari kubwa katika career yako, katika maisha yako na hata vizazi vyako vyote. Samehe na achilia yaliyopita. Katika maisha haya, kuto kukwazwa, kuto kukosewa, kuto kuwa disappointed ni kitu ambacho hakiwezekani. Kwa sababu hata sisi wenyewe au wewe binafsi kwa namna moja au nyingine umewahi kukosea na ukahitaji kusamehewa. Kwa hiyo samehe, hata kama mtu hajakuomba samahani, samehe. Hiyo ni kwa sababu yako wewe. Ili uishi leo lazima uachilie yaliyopita. Yaliyopita yabaki kuwa kama historia, yabaki kuwa kama funzo, lakini pia uwe msingi imara kwa future yako ya maisha yako yanayokuja. Ishi sasa, ishi kwa amani. Samehe, achilia. Lakini pia usiogope kukosea, ndio kujifunza kwenyewe. Watu wengi wana uoga wa kukosea kwa sababu wanaogopa kwamba watu wataona hawajui, wala wataona labda wamechelewa au watachekwa. La hasha, watu ambao unawaogopa wao kama watakucheka, na wao pia kwa namna moja au nyingine kuna kipengele pia hawajui vivyo hivyo. Kwa hiyo usijione labda wewe haujui kuogopa kufanya vitu. Usiache kujaribu. Kujaribu ndo kujifunza kwenyewe. Inaweza try and error. Yaani unapojaribu na unapojua wapi unateleza ili uweze kurekebisha kesho uwe imara zaidi. Kwa hiyo jaribu, kosea, fanya vizuri. Jaribu, kosea, fanya tena. Jaribu, kosea, fanya tena. Kadri unavyozidi kufanya vizuri, kadri unavyofanya vizuri kutokana na kukosea kwako, ndo unazidi kuwa bora zaidi na kuwa better. Wale unawaona leo wamesimama, wamekuwa watu imara, wamekuwa watu maarufu, wamekuwa watu mashuhuri, wamejaribu zaidi ya mara 100 mpaka wamekuwa pale walipo. Lakini pia ishi maisha rahisi na wala usitake kujilinganisha uwezo wako na watu wengine. Kila mtu katika haya maisha ana uwezo wake. Hakuna mtu ambaye ana maisha ambayo yako sawa kila kitu na mtu mwingine. Usitake kucomplicate maisha. Ishi ndani ya uwezo wako. Kama uwezo wako 1000, tafuta namna ambavyo utaishi ndani ya 1000 kwa siku. Usitake kulinganisha au kupambana au kushindana na watu ambao wao tayari washajitafuta zamani. Kuna watu ambao wazazi wao washawatafutia, kuna watu ambao wamekuta ukoo wao tayari una mali, lakini kuna watu ambao ndo kama akina sisi, wewe moja na mwingine, ambaye yeye katika familia yao ni kando mkombozi. Kwa hiyo usitake kuishi maisha kama ya watu wengine. Ishi maisha rahisi na kubali maisha uliokuwa nayo ili uyafanye kuwa mepesi na uweze kwenda katika malengo yako kiurahisi zaidi. Lakini pia usilazimishe kila kitu kiwe vile ambavyo unavyovitaka. Kuna wakati unaweza ukaona kama malengo hayatimii hivi, au we safari yako ni ndefu sana kuliko watu wengine. Ukiangalia watu ambao uko nao rika nao, uliomaliza nao chuo au uliokuwa nao katika maisha age nao moja, tayari wana kila kitu, lakini wewe ukijiona kila siku unavyozidi kupambana, unatoka jasho lakini huna hata kitambaa cha kujifutia. Kila siku uko juani, kila siku upati. Nikwambia kwamba usikate tamaa, endelea kujaribu, kwa sababu kila mtu katika maisha yake ana ukomo wa safari yake, ana kituo chake. Kama unavyosafiri vile, kuna watu watashukia njiani, kuna watu watashukia mwisho. Kuna uwezekano wewe unaandaliwa nafasi au sehemu nzuri ambayo itakuwa ni bora zaidi ambayo unaitamani kwa sasa.
Na wala usiangalie wangapi umefika wapi, angalia wewe umetoka wapi na unaelekea wapi. Kila mtu katika njia sahihi, hakuna kuchelewa katika maisha. Katika maisha hakuna kuchelewa, kila mtu katika njia sahihi. Ni vile tu muda wako haujafika, na ukifika utafurahi na utasahau. Hakuna muda sahihi, umri sahihi wa kufanikiwa, bali kuna nyakati sahihi ya kufanikiwa, ambayo nyakati ni Mungu mwenyewe anayejua, na wala usijali wala usihofu. Wewe endelea kupambana kila siku, endelea kusonga mbele. Lakini pia kuwa na mtazamo chanya na usikubali kukatishwa tamaa. Kuna muda unaweza ukawa unajaribu kufanya vitu, unajaribu kufanya vitu haviendi, kila unachokigusa kinakataa, mpaka watu wengine wa karibu wanakukatisha tamaa. Hata wewe mwenyewe muda mwingine unajikatisha tamaa, unajiona kama fungu la kukosa. Usiache kujaribu, endelea kupambana, endelea kupambana, usiache kujaribu. Kuna uwezekano umejaribu mara 50, inahitajika mara 51 ndio ufanikiwe. Umejaribu mara 100, inahitajika mara 101 ndio ufanikiwe. Usiache kujaribu, kwa sababu maisha yako ni jukumu lako. Hakuna atakuja kuishi maisha yako badala yako. Endelea kupambana, usitafute excuse, endelea kupambana. Keep fighting. Kama mlango mmoja umefungwa, gonga mwingine mpaka upate uliofunguliwa kwa ajili yako. Hata kama milango 100 imefungwa, basi kuna mingine 1000 inakusubiri wewe. Hata kama umefungiwa mlango ndani ya chumba, tafuta kitu, vunja dirisha, tokea dirisha, cha msingi utoke. Usibaki umo umo wala usivunjike moyo, usikate tamaa. Endelea kupush, endelea kusukuma. Ipo siku utasimama, utapangusa mavumbi, utafuta jasho, utafuta machozi, utasema, utageuka nyuma na kusema I made it, nimefanya na sasa nimetimiza na ninafurahi. Lakini pia zungukwa na watu ambao ni positive, watu ambao wanakupenda, watu ambao ni msaada kwako. Kuna muda mwingine tunakuwa tunazungukwa na watu ambao sio sahihi kiasi ambacho hata tukifanya vitu tunavyoona haviendi kwa sababu wanatukatisha tamaa au hawatupi msaada na kadhalika. Lakini tafuta watu ambao, wa kwanza ni watu ambao watakusaidia wewe kukuunganisha na watu muhimu. Kwa mfano naita connection au ni watu ambao wanaweza kuwa ni mentor au wanaweza kuwa ni connection ambao wanaweza kukuunganisha wewe na watu ambao wanaweza kukupa kitu kizuri au wanaweza kukutaja sehemu ambayo wewe unaweza ukapata kazi, ukapata fursa na kadhalika ili kuweza kuendesha maisha. Watu wa pili ni watu ambao wanaweza kukupa fedha au mtaji. Kwa mfano, unazungukwa na watu ambao wana uwezo wa kifedha, kwa hiyo wanaweza kukusababishia wewe endapo unapitia kipindi kigumu au una idea lakini hauna mtaji, wanaweza kukupa fedha wakakuamini, lakini wakakuamini uweze kuendesha biashara au kufanya kitu ambacho unaweza kutoka katika maisha yako. Lakini watu watatu ni watu ambao wanaweza kukupa faraja kipindi ambacho unapitia kipindi kigumu. Watu hawa ni muhimu sana japokuwa tunawasahau. Watu wa aina hii ni watu ambao wana upendo na wewe, wanakupenda. Ni watu ambao kuna kipindi ambacho unapitia kipindi kigumu, nyakati ngumu kiasi ambacho unaona mpaka dunia imekuelemea, huzuni imekushika, una wasiwasi uliopita kiasi, unahisi kukata tamaa, unajiona ile hali ya confidence inashuka, unajihisi kama ni fungu la kukosa, unatamani kufanya kitu chochote lakini inashindikana, unakosa nguvu, kuna wengine mpaka wanajifungia ndani. Sasa unahitaji mtu kama huyu au watu kama hawa kwa ajili ya kukutia moyo, kwa ajili ya kukupa hamasa, kwa ajili ya kuwa na wewe, kukuvusha kipindi hichi kigumu, kipindi ambacho either umekutana na matatizo mengi, unakuta kipindi hicho labda umefilisika, mapenzi pia, mpenzi wako akakukataa, labda ukafiwa hapo hapo, ukafukuzwa na kazi. Kwa hiyo unaona matatizo mengi yamekuandama, kwa hiyo unahitaji mtu wa kukupa faraja, kukuvusha katika kipindi hichi kigumu. Ni watu muhimu sana ambao wakiwa karibu na sisi au wakiwa karibu na wewe kipindi kigumu, inakusababishia kupata ile hamasa, kujiona bado una thamani, una upendo, kwa sababu ina boost zile hormones za kufanya ujisikie kupendwa, kuwa na furaha na kadhalika, kama oxytocin. Kwa hiyo ni watu muhimu sana. Kwa hiyo katika maisha yako hakikisha kuna watu hawa, watu wa aina hii ya watu watatu ambao ni muhimu sana katika maisha yako kwa ajili ya kukupeleka katika nchi ya ahadi. Lakini kitu kingine, jifunze vitu mbalimbali, usichoke kujifunza kila siku. Dunia inaenda kasi, ina vitu vipya kila siku, usichoke kujifunza. Hakikisha kila siku unajifunza kitu kipya. Soma kwenye vitabu, soma kwenye articles, soma kwenye mafunzo, hudhuria seminar, lakini usipitwe. Jifunze vitu ambavyo unaweza kuvitumia kwenye simu, jifunze vitu ambavyo unaweza kuvitumia kwenye kompyuta, jifunze vitu ambavyo unaweza kufanya kuwa mtu mpya, presentation skills, writing skills, Kuwa na Excel skills, kuweza kuwa na ujuzi wa kusikiliza, kuwa na ujuzi wa kuuliza maswali, kuwa na ujuzi wa kudadisi, wa kutatua matatizo. Sasa hivi dunia inahitaji mtu ambaye ana high soft skills kwa kiasi kikubwa, anawezaje kutatua matatizo, kuongoza, kuja na idea mpya, kuwa ni creative. Kwa hiyo unahitaji kuwa na knowledge kubwa, ujuzi mkubwa, usiache kujifunza. Lakini pia kitu kingine, kuwa mwaminifu na mkarimu. Kuwa mkarimu na mwaminifu. Kuwa mkarimu kwako wewe, jifanyie ukarimu, jipende, jijali, jithamini. Usijilaumu kila siku. Kila siku unajiona na kujilaumu, unajikatishia tamaa wewe mwenyewe. Kabla kitu hujakianza tayari ushaanza kujitilia mashaka, ushaanza kutia doubt. Jithamini, jijali, jipende, kula vizuri, lala, pumzika. Lakini pia kuwa ni mtu ambaye una ukarimu katika maisha yako, lakini kuwa ni mtu ambaye unakuwa trusted. Ukiaminiwa na mtu, usivunje imani yao, usivunje imani ya mtu aliyokuamini, kwa sababu imani ikiondoka ni kama kikombe cha au kama glasi, yeah? Ikivunjika haiwezi kurudi. Lakini kitu kingine, usiache kuomba Mungu. Kama hupati unachokitaka, pengine Mungu anakuandalia kitu kikubwa cha kukupa. Usiache kuomba Mungu, kwa sababu Mungu ndo anakujua wewe. Kuna wakati mwingine kuna watu tu hawawezi kukuelewa, na kuna wakati mwingine dunia nzima au watu wote ambao wanakuzunguka wanaweza kuwa against you, lakini Mungu ndo anaweza kusimamia na wewe na wala hatakuacha. Na kuna nyakati nyingine unahitaji tu Mungu mwenyewe akusimamie, kwa sababu yeye ndo anayekujua hali ambayo unaipitia kwa wakati huo. Kwa hiyo usiache kuomba Mungu, usiache kumwomba Mungu. Na katika mipango yako yote mtangulize Mungu. Punguza kulalamika na anza kuwajibika kwenye maisha yako. Maisha yako ni jukumu lako. Ukilalamika maana yake unajitia vizingiti wewe mwenyewe. Jambo la kwanza la binadamu ni kuwa na malengo. Jambo la pili ni kutekeleza. Jambo la tatu ni kutokata tamaa. Jambo la nne ni kuendelea kusukuma hata kama kuna kikwazo. Lakini ukiweka tu kulalamika, maana yake unarudi tena kwenye jambo la kwanza, kwenye kutengeneza lengo. Unaishia hapo hapo kwenye kutengeneza lengo kutokana na kulalamika. Usitafute sababu za kuacha jambo, tafuta sababu za kuendeleza jambo. Amka mapema, fanya ibada, fanya mazoezi, meditate, panga vitu unataka kuvifanya siku hiyo, panga malengo yako, vitekeleze. Ukiwa mtu wa kufanya rutini hiyo kila siku, maisha yako yatabadilika. Usilale sana, lakini pia wala usichelewe kulala. Fanya unachokipenda kila siku. Ukifanya unachokipenda kila siku, itakufanya uwe unajisikia amani kila leo. Kwa sababu asilimia nyingi tunakutana na matatizo kila siku, tunakutana na changamoto kila siku. Unaweza ukaamka asubuhi ukaanza tu na simu ya madeni, wewe simu ya msiba, mara taarifa unaingia ndani sijui kuna nini. Yaani unakutana na taarifa hasi hasi nyingi kuliko taarifa chanya. Kwa hiyo ili utoe hivyo vitu, fanya replacement. Fanya vitu ambavyo unavipenda. Vitu ambavyo unavipenda ni kama vitu ambavyo vinakufanya uwe relaxed, kama ni kusikiliza mawaidha, kusikiliza mahubiri, kusikiliza muziki, kusikiliza nashid au kaswida, kusikiliza vitu ambavyo unavipenda. Lakini pia kama kusoma vitabu, vitabu vya kufundisha, vitabu vya kufurahisha, vitabu vya kujenga na kadhalika. Lakini pia fanya vitu ambavyo vinakufanya uenjoy, kufanya michezo, kucheza, kufanya mazoezi, na kadhalika. Hakikisha kila siku haipiti kufanya kitu ambacho unakipenda ili siku yako isije ikaisha bila kuwa relaxed. Lakini kitu kingine, usiache kujijali, kujipenda, kujithamini, kujiamini na kujikubali. Watu wengi hawajikubali kutokana na wao wanajiangalia kupitia watu wengine, lakini hawajiangalii kupitia wao walivyo. Kila mtu ni wa kipekee kwa namna ambavyo alivyo, kwa namna ambavyo Mungu alivyomuumba, kwa namna ambavyo Mungu alivyomtengenezea maisha yake. Unaweza ukawa unatamani kama watu wengine, kumbe hujui na watu wengine pia wanatamani kitu fulani kutoka kwako. Kila mtu ni wa kipekee kwa namna ambavyo alivyo. Usiwe na low esteem, usipunguze thamani yako na namna ya kujiamini kwako. Wewe ni wa thamani jinsi ulivyo, ni vile tu wewe mwenyewe hutaki kujithaminisha. Ukiamua kuwa na confidence ya namna ambavyo ulivyo, ukasema vile ulivyo, utaona kuwa kuna watu wengi wewe ni role model wao. Kwa hiyo jijali, jithamini, jipende, pendeza, kula vizuri, panga mipango, kuwa na time management.
Malengo yako yatimize, alafu utaanza kuona kwamba kumbe nilikuwa najidharau tu, mimi ni mtu mkubwa zaidi ya vile ambavyo najifikiria. Lakini kitu cha mwisho, usiache kuwa na tabia ya kushukuru. Usiache kuwa na tabia ya kushukuru. Ngoja nikwambie kitu kimoja. Kuna namna fulani tunachukulia poa vitu ambavyo tunavyo na kuanza kuvilalamikia na kusikitikia vitu ambavyo hatuna. Hii ni tabia ambayo binadamu inaita ile selfishness. Yaani unatengeneza ule ubinafsi hata kuona vitu ambavyo unavyo ni kama havina thamani. Utaanza kuona thamani ya uhai pale ambapo unakaribia kufa. Utaanza kuona thamani ya afya pale ambapo unaumwa uko mahututi. Utaanza kuona thamani ya kuwa na familia pale ambapo hauna familia. Utaanza kuona thamani ya kuzungumza pale ambapo huwezi tena kuzungumza. Unaanza kuona thamani ya kuona pale ambapo unaanza kuumwa macho. Kwa hiyo hicho ulicho nacho anza nacho hapo hapo, ndo msingi huo. Na ukiwa na tabia ya kushukuru unakuwa na foundation nzuri, yani ile foundation ya confidence kwamba hata kama sina hela lakini nao uhai, nayo afya njema, nayo idea, nayo mawazo, nayo familia, nao marafiki ambao ni kama msingi wangu wa kupata hiyo fedha na kupata vitu ambavyo ninataka kuvifanya. Kwa hiyo ili uwe na furaha, anza kushukuru, lakini ishi maisha ya kushukuru, lakini ishi ndani ya kushukuru. Kwa unashukuru kwa kila kitu, hata Mungu anakuongezea baraka na unaishi vizuri. Lakini bonus ya mwisho, usiache kufurahi. Hakikisha kila siku unacheka. Kuwa na rafiki ambaye kila siku atakuchekesha, lakini pia tembelea website, tembelea kama ni accounts, kama ni social medias ambazo utapata vichekesho ambavyo vitakuwa vinakuchekesha. Unapokuwa unacheka kila siku inakusaidia wewe kuongeza endorphins ya kufanya ujisikie vizuri. Ukisikia vizuri maana yake unakuwa relaxed. Ukiwa relaxed maana yake unatoa ile misongo ya mawazo na kurahisisha namna ya ufanyaji kazi wa akili yako na kuwa katika ustawi mzuri.